Yes, bana, Waswahili wanakuambia mambo vipi, wazungu wanakuambia welcome, Wazanzibari wanakuambia cheichei, lakini Wachina wanakuambia ni hao. Lakini timu ya wananchi Young Africans ambao nilikuwa lilo jambo lao Kidei Azizi Kidei tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 akicheza mechi yao ya marudiano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Merrikh na wameweza kupata ushindi wa goli 1 na aggregate ikasomeka ni 3-0 ukifunga Al Merrikh nje ndani, kwa maana ugenini ukipata ushindi wa magoli 2-0, na hapa Dar es Salaam Tanzania wamepata ushindi wa goli 1 na wameweza kuqualify hatua ya makundi barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika. Mbele yako niko na mashabiki, huyu ni mume Yanga, mke ni Simba. Kuja kuzungumza nao zaidi mengi ya kimichezo, nikianzia kwa upande ambao wamepata ushindi. Pengine bwana mzee, kwa Watanzania ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, majina yako kamili?
Naitwa Silva Hamis Kuka.
Silva Hamis Cook. Bwana, tuambie kwanza matokeo kwanza umeyapokeaje?
Matokeo mazuri, matokeo ya burudani kabisa. Matokeo yamenifurahisha, matokeo mazuri, matokeo jarabu, matokeo yametufanya twende makundi. Ni miaka mingi kufika katika hatua kama hizi katika klabu bingwa, lakini leo tunaona mwanzo wetu tumetoka kombe la shirikisho ambao ndo tumefika hadi fainali shirikisho. Sasa hivi tunaamini kwamba klabu bingwa tutafika hadi fainali tutafika, kwa sababu ndio tumeweka nia na dhamira na tuna timu kusema ukweli, una viongozi wamekamilika. Kwa hiyo sisi tumefurahi kufika makundi, tunatoka tupige huko marobo manini mafainali, hatutaki kuishia robo.
Kwa kile kile kilichofanyika shirikisho kinarudia saa mwaka huu klabu bingwa.
Tunachukua, tunaweza tukabeba hata kombe. Mungu wa wote, tunabeba kombe.
Ya, vipi sasa performance ya leo wafanikisha kuingia hatua ya makundi? Clement Mzize, ukimzungumzia kwa uchache.
Mzize ni kama tuseme ni kama zao la Mayele. Yani kama ni urithi wa Mayele. Mzize ni mimi nilisema kabla hata hajaingia, niliongea na wife nikasema hapa akiingia Mzize matokeo yatakuwa mazuri.
Ulimwambia kabisa.
Nilimwambia na kweli Mzize ameingia, amefanya matokeo yale kuwa yale.
Yeah.
Ya, kwa sababu Mzize anacheza sana katika sita. Mzize hahangaiki. Unajua Musonda yeye anatani kwa kushoto na kulia. Yaani beki kama unamkaba Musonda unataka uende naye ile tight na nini na bukta sijui nini hivi ngozi na tight, unachoka kwa sababu yeye anahangaika. Mzize achezi mbali na sita, ndio maana matokeo anayapata vizuri sana.
Vipi performance ya Yao Kouassi ambaye amefanya kazi kubwa sana leo?
Ya Okwasi ni balaa. Yaani ya Okwasi analeta burudani machoni, utasema vile unaangalia birthday ya Wema Sepetu. Unajua kama vile unapoangalia birthday wewe, kama unaangalia birthday ya Wema Sepetu ina maana kwamba mboni zako zinaangalia kitu chenye radha na chenye muonekano. Ndio kama vile kumwangalia Mzize, ujisikii kuchoka, au msikii kumwangalia Yao Yao ujisikii kuchoka, kwa sababu yule mtoto Yao Yao anakwenda mbele anarudi nyuma kwa kasi, anakupiga chenga, anatoa pasi, kila kitu katimia. Wanasema mfupi, lakini vya juu zote anazichukua yeye. Sisi mabeki wetu kama unavyomuona mwenyewe, kuna Kibwana Shomari, tuna Yao Yao wafupi yao, tuna Jobu, si tuna nani, lakini wote mipira ya juu ndo anachukua. Kwa hiyo kwa hii timu ya Yanga sasa hivi mimi nadhani kwamba ile kombe letu ili watukabidhi kabisa.
Bana, nilikwambia niko na mashabiki, mume ni Yanga huku mke ni Simba. Bana mama, naona umepua kinyonge.
Kawaida. Kawaida, unajua Chamazi mbali. Ndio maana ukitoka unaanza safari.
Unaanza safari mpaka Jangwani mbali.
Mbali sana. Tunakaa Magomeni huko, kwa hiyo ni mbali, lazima uwaze.
Leo umekuja kumsupport mwenzako, mume wako, lakini pia ni mtani mwenzako Young Africans. Pengine kwa haraka haraka nyie kesho na pia mna kibarua kizito dhidi ya Power Dynamos. Ikiwa ni mechi ya marudiano, pengine una imani kwamba kesho kweli na nyie mtatoka na furaha kama wenzenu walivyotoka pale?
Si kawaida yetu. Yaani si makundi kuingia kwetu sisi si kawaida.
Lakini wanaweza kwa sababu kila mwaka mmeishia robo.
Hata kama wakibeza kwamba hao sio ndo wameingia makundi kwa mara ya kwanza Na draw zitachezeshwa, vile vigogo tunavyokutana navyo sisi wao watakutana navyo.
Kwa mara ya kwanza. Wanaongea sana.
Kwetu sisi hatuna shaka, na ndio maana kuna Super Cup. Super Cup wakubwa tupu wale wenye link ambazo links Ndio anacheza Super Cup.
Wakubwa tu.
Kwa hiyo Simba katika hatua ya makundi, yani kwetu si kawaida, yani kama uji tu.
Kwa hiyo kile cha kwa sababu kwa muda wa miaka kadhaa mmekuwa mkishia sana hatua makundi. Kwa hiyo ina maana msimu huu mmesema, Ahmed Ally amesema unyama mwingi mpaka makundi.
Unyama ni mwingi mpaka makundi. Safari sio robo. Yaani sasa hivi ni Nusu kwenda fainali.
Sio robo tena.
Yaani sio robo tena. Sisi tushakuwa wakubwa, hatuwezi kuishia robo finali. Kwa nini tuishie robo finali? Tunataka tuwaonyeshe kwamba Simba naye ishakuwa kubwa.
Vipi leo umefurahi kwa Young Africans kutinga hatua ya makundi?
Nimefurahi kama Tanzania imefuzu kuingia hatua ya makundi. Najua sasa hivi Tanzania imeshakuwa kwanza wana mapenzi na mpira. Sasa hivi yani sisi CAF wenyewe wanajua kwamba Tanzania sasa hivi wako vizuri kwa mpira, mpaka mwenyewe umeona juzi wamekuja kuangalia uwanja hapo, wamehakikisha kama uwanja ni mzuri kwamba AFCON sijui ya 2000 na ngapi itakuja kuchezewa hapa. Kiukweli Tanzania sasa hivi kimpira huwezi kuongea kitu chochote, tuko vizuri.
Kwa leo kunalalika vizuri, hamna ugomvi.
Yaani tunalala vizuri, hatuna shaka. Sisi hatunaga mambo hayo eti umeshinda wewe ukasirike.
Mnanuniana.
Hayo mambo sisi hatuna. Mpira kama ni burudani tu au mtoko kama mitoko mingine, unaenda bichi, unaenda klabu, unaenda kunywa pombe. Sisi tumejichagulia kupenda mpira na ndio maana hatunaga mambo ya kugombana. Sisi tunapenda mpira.
Nikushukuru sana.
Asante.